Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Akwaje mzee wangu? Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Akwaje mzee wangu?
Ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika update zetu kubwa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani, lakini pia shout out sana ambao wanafuatilia Recap na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Mimi naitwa Brian Hilary aka Abra 255 kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nikasema nikusogezee mapema kuhusiana na issue inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue gani hiyo? Ni kuhusiana na Official Tunda, Official Ndaro pamoja na Official Whozu. Hao wote watatu kuna mkanganyiko kwa sababu Ndaro alitangaza kuwa na ukaribu na Tunda, nikisema mpenzi wake, na kama unavyojua Tunda huyo huyo ambaye ni miongoni mwa mastaa tu ambao wanafahamika katika mitandao ya kijamii alikuwa ana mahusiano na Whozu na waliweza kuzaa mtoto, lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba sitofahamu imezidi kuwa kubwa, kila mmoja akaamua kufanya yake. Maana kuna kipindi tuliona pia Whozu yuko na Wema na vitu kama hivyo, so ni kwamba wameachana kabisa, labda tu ni ule ukaribu kwa sababu wamezaa pamoja na nini, labda kuna zile kupigana simu na vitu kama hivyo, lakini tukasema isiwe kesi kwa sababu Ndaro naye pia sasa hivi amekuwa famous sana, kwa sababu tasnia ya comedy imezidi kupiga hatua sana. Kwa hiyo mtu kama Ndaro kulingana na vituko vyake anavyovifanya anazidi kwenda viral. Ukiangalia hata pia Ronaldo, hata juzi pia tuliona ule mtanangi ulikuwa ukiendelea pale Mlimani City ambao ulikuwa umeandaliwa na Baba Levo Official, ulifanya vizuri sana. Kwa kweli tungependa kutoa pongezi sana hususan kwa watu ambao wana create ya mambo ya kinacheka na vitu kama hivyo, wanafanya vizuri. Na sisi kama Bongo5 tukasema tukusogezea update kubwa zaidi. Kuna hii video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonesha Whozu alivyokutana na Ndaro. Ukimwangalia hapo Ndaro ndo anaonekana, lakini Whozu ndo anakuwa anatoa sauti. Umeona? Anaeleza kwamba bana baba wa kambo, anataja jina la mtoto wake sasa ambaye amezaa na Tunda. Kana kwamba labda kimjini mjini, kwa sababu labda wanasemaga mtalaka watu na vitu kama hivyo, labda Ndaro na Whozu labda wangekutana au situation ya kukutana pamoja kama hivyo, au labda pengine walisha kukutana, lakini mimi na watu juu, kwa sababu ya video tunaona kama labda ndio wamewahi kukutana, ndio maana ikawa public kwa design kama hiyo. Lakini ni ngumu sana mtu kuweza kuvumilia, yaani labda pengine kuna fujo yote ingetokea pale, watu wangeweza kumsha popo na vitu kama hivyo, lakini ikashindikana. Ukiangalia kila mtu amemute, yuko kimya, anaona kabisa huyu anazungumza. Ukiangalia ni mtu amezaa naye watoto, kuna vitu kama hivyo, lakini sasa ukipiga mahesabu labda wangeanza labda kuzingua na vitu kama hivyo, lakini Whozu ameendelea kusifia kwamba na baba mtoto, baba wa kambo wa mtoto anataja jina la mtoto wake. Hii ni Bongo5 TV, endelea kufuatilia update hii na kuachia video hii usikilize kwa makini zaidi. Na hii pia ni funzo hata kwa wasanii wengine, kwa sababu unakuta watu wanaendeleza mabifu pasipokuwa na sababu.
Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Akwaje mzee wangu? Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Akwaje mzee wangu?
Ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika update zetu kubwa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani, lakini pia shout out sana ambao wanafuatilia Recap na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Mimi naitwa Brian Hilary aka Abra 255 kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nikasema nikusogezee mapema kuhusiana na issue inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue gani hiyo? Ni kuhusiana na Official Tunda, Official Ndaro pamoja na Official Whozu. Hao wote watatu kuna mkanganyiko kwa sababu Ndaro alitangaza kuwa na ukaribu na Tunda, nikisema mpenzi wake, na kama unavyojua Tunda huyo huyo ambaye ni miongoni mwa mastaa tu ambao wanafahamika katika mitandao ya kijamii alikuwa ana mahusiano na Whozu na waliweza kuzaa mtoto, lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba sitofahamu imezidi kuwa kubwa, kila mmoja akaamua kufanya yake. Maana kuna kipindi tuliona pia Whozu yuko na Wema na vitu kama hivyo, so ni kwamba wameachana kabisa, labda tu ni ule ukaribu kwa sababu wamezaa pamoja na nini, labda kuna zile kupigana simu na vitu kama hivyo, lakini tukasema isiwe kesi kwa sababu Ndaro naye pia sasa hivi amekuwa famous sana, kwa sababu tasnia ya comedy imezidi kupiga hatua sana. Kwa hiyo mtu kama Ndaro kulingana na vituko vyake anavyovifanya anazidi kwenda viral. Ukiangalia hata pia Ronaldo, hata juzi pia tuliona ule mtanangi ulikuwa ukiendelea pale Mlimani City ambao ulikuwa umeandaliwa na Baba Levo Official, ulifanya vizuri sana. Kwa kweli tungependa kutoa pongezi sana hususan kwa watu ambao wana create ya mambo ya kinacheka na vitu kama hivyo, wanafanya vizuri. Na sisi kama Bongo5 tukasema tukusogezea update kubwa zaidi. Kuna hii video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonesha Whozu alivyokutana na Ndaro. Ukimwangalia hapo Ndaro ndo anaonekana, lakini Whozu ndo anakuwa anatoa sauti. Umeona? Anaeleza kwamba bana baba wa kambo, anataja jina la mtoto wake sasa ambaye amezaa na Tunda. Kana kwamba labda kimjini mjini, kwa sababu labda wanasemaga mtalaka watu na vitu kama hivyo, labda Ndaro na Whozu labda wangekutana au situation ya kukutana pamoja kama hivyo, au labda pengine walisha kukutana, lakini mimi na watu juu, kwa sababu ya video tunaona kama labda ndio wamewahi kukutana, ndio maana ikawa public kwa design kama hiyo. Lakini ni ngumu sana mtu kuweza kuvumilia, yaani labda pengine kuna fujo yote ingetokea pale, watu wangeweza kumsha popo na vitu kama hivyo, lakini ikashindikana. Ukiangalia kila mtu amemute, yuko kimya, anaona kabisa Huyu anazungumza. Ukiangalia ni mtu amezaa naye watoto, kuna vitu kama hivyo, lakini sasa ukipiga mahesabu labda wangeanza labda kuzingua na vitu kama hivyo, lakini Whozu ameendelea kusifia kwa baba na baba mtoto, baba wa kambo wa mtoto anataja jina la mtoto wake. Hii ni Bongo5 TV, endelea kufuatilia update hii na kuachia video hii usikilize kwa makini zaidi. Na hii pia ni funzo hata kwa wasanii wengine, kwa sababu unakuta watu wanaendeleza mabifu pasipokuwa na sababu, lakini hii sio sana. Endelea kufuatilia.
Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Nakwaje mzee wangu? Kambo nimekutana naye hapa.
Mimi baba wa kambo sio?
Baba kambo babake Lola. Nakwaje mzee wangu?